Wagwan wagwan, kokote ambako umeweza tegea lako sikio na tunasikilizana vyedi zaidi, kama upo Kenya, uko Burundi, uko Malawi, uko Mozambiki, uko South Africa, uko Marekani, basi tambua kwamba tunaweza tukasema GIGY Money achafua hali ya hewa. Kuna mengi sana ambayo yanayoendelea hivi sasa kati ya GIGY Money pamoja na Baba Levo. Yes, walikuwa wanajibishana sana jana kupitia Instagram zao, watu walienda live bwana. Gigi aliongea sana vitu vingi sana akiwa live pale, alikuwa anatoa giogio lake kwenye moyo wake akimtupia ama kuonesha kutofurahishwa na kauli ya Baba Levo. Sasa Baba Levo aliweza kuzungumza vitu vingi kuhusiana na GIGY Money. Sasa Gigi katika ile harakati zake za kuzungumza siku ya jana kwenye live aliweza kutaja watu ambao wamepita kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, akasema kwamba ni mimi kutembea na Diamond ni sijui kitu gani gani, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo akasema mbona hao watu wengine ambao wametembea na Diamond wanapata nini? Mbona kina Kimnana wametembea na Diamond wamepata kitu gani? Sasa Kimnana bwana aka comment kwamba kile ambacho Gigi ameweza kukizungumza kwenye baadhi ya peji ambazo watu walipost hiyo video ambayo ikimuonesha GIGY Money, na Gigi alizungumza hiki hapa.
Ananiambia mimi nimelala na Diamond, ushahidi unao? Hivi unafikiria kila mtu ana akili ni cheap cheap cockroach? Yaani kuna watu kama sisi. Kulala naye tungetaka tungeshalala naye na tungeshasahaulika na hata test angekuwa hana. Na ndo unajua sio rahisi, sijalala naye sasa. Mbona mnalazimisha kama iwe kulala na Diamond kama ni award? He, nyinyi walolala nao wanapata nini sasa? Haya tuongelee Kimnana anayachi au? Aya Zari ana nini? Ana nembo hapa imeandikwa Platinum. Tanasha ana
Sasa hiko alichokizungumza GIGY Money ndo kimeweza kuleta taharuki kubwa sana sana huko kwenye mitandao bwana ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, kila mtu amekuwa akisema la kwake. Sasa mimi nikaamua nimpigie GIGY Money bwana. Umeiona ile comment ya Kimnana ambayo ina trend sasa hivi mitandaoni, kila mtu amekuwa akipost nini na nini. Sasa Gigi akaamua kuyatapika haya kuhusiana na hiyo comment. Huyo hapa GIGY Money. Gigi, mambo vipi?
Hey. Poa.
Bwana Vida hapa kutoka Bona.
Eh.
Nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na comment ya Kimnana, sijui umeiona
Eladi.
comment ya Kimnana
Elimu.
kwenye ile video yako ile ambayo ulikuwa unasema kwamba ulikuwa una shout kwamba watu wanasema kwa nini ukulala na Diamond. Sasa Kimnana anasema kwa nini yani umemtaja yani pale, yani bila kumtaja ingekuwaje yani?
Yeye kwa nini sikaje tena Diamond leo ilikuwa asili? Kwa hiyo ningemtaja Zuchu na Tanasha tofauti. Hapo mbona mshikaji wangu? Kama kai take personal nataka kutrend tu, mimi sijaongea hata kwa ubaya na sasa tatizo naye. Hapo mbona kawaida? Kawaida sana. Mimi nimepita huko kwenye mambo ya Kiswahili, like I'm too Mnyamwezi, I have open mind, open speech, nchi huru.
Yeah.
Yaani ingekuwa hakuna mtu ajue, wewe mwenyewe unalifahamu penzi lao ilikuwa kweli na liisha. Yaani jamani, so I'm like it's just like it's like that, yeah.
Yeah.
Ukitembea na Nasibu kuna mawili. That nigga is strong, utapotea. Hey. Yaani uki mess up na yeye is ana star na shine zaidi ya mtu yoyote.
Sasa ika
Mungu amempa hicho kitu. So ukiwa naye utaonekana, utapendwa, utanini, lakini ukiachana naye kwani nani bwana aliachana Nasibu yuko pale, Wema au Zuchu au Tanasha au yaani kila mtu akona mchongo wake, hatukufuatilii tena, ndio hicho chopewa Nasibu.
Kabisa. Okay.
Kwani uongo? Wewe unamfuatilia kaka bila hivi kumwongea, ungeniuliza kuhusu yeye kwani? Siashukuru hata nimemtaja jamani. Hii
Ndo anasema kwani hapo ungeongea bila kumtaja ungepungukiwa kitu gani?
hata aseme nini, mimi ndo nishaongea, wewe ndo nishaongea, hana cha kunifanya. Basi ndio hivyo. Alafu mimi mshikaji wangu. Kwa kama vipi mimi angeongea angekuwa ameona kama kuna shida angenipigia, angeniambia vipi, ningemwambia nilikuwa na hasira na ni situation nimeropoka, hata siwezi kupanga ujinga kama huo. Nimuongelee nani kwanza? Ni rafiki yangu, na ndio maana amekaa. Na ndio ambaye tunaongea. Mwisho juzi katoka post kazi yangu ya muziki. So I'm like, what is going on? Why she take it so personal? Why? Why would she? Right? No. Yaani ashakuwa na mapenzi lakini kawaida.
Kwa hiyo mwenyewe hajakupigia wala nini?
Ndio maana shangaa unavyolipigia. Mimi hajalipigia, hajajiuliza kwa nini umefanya vile.
Maana
Alafu kibao analiulizaga.
okay.
Analipigia. Mpaka mwingine sasa kukwambia. Mbona hiyo hajaniuliza?
Ndo mimi nashangaa sasa unaposema mshikaji wako alafu anaonekana comment yake sasa hivi ndio ina trend huko, inanishangaza.
Trend haja trend muda jamani, mimi ni kiki ni Gigi. It's okay someone to trend for my name. Everybody, Baba Levo ana trend kwa ajili yake.
Hata zile msichana akitaka huko chooni anye aje atrend. Easy. What is wrong with that? Hamna shida. Mimi sioni shida, yeye ataona shida akitajwa na mimi. Au mimi nikisema nimuongelee, lakini hamna shida kumuongelea. Kwa hiyo hata sijui anaendeleaje, hata sijui anaonekanaje, sio tutaenda sasa. So I'm like, I don't have problem with her. If she take it like a problem, I don't even care. You know, care. C A R E. I don't have it in my life. Kama mtu ka choose side ya hate na personal things, sijui kama ugomvi, I'm glad. Maana nimechoka watu ni marafiki. I just love enemies nowadays. Like it's cool. Lakini hamna ubaya uliokuwepo kwenye hiyo life yangu. Kwanza hata usiki naye kataka tu kuondoka, yeye aende. Simtoshe. Ni nani kwanza?
Nani umfahamu wewe?
Kwani ningebidi niongeaje? Yaani ningeongeaje yani kweli? Au ningemtaja nani? Kwa yeye jamani, ni kweli mimi sijui kingine. Niue, niueni, nifungeni vipi kwani? Bwana mimi naongelewa huko. Alafu mimi nimemtaja tu sijamuongelea. Unajua kuna kuongelewa afu kutajwa jina. Ni kioo, ni maarufu, ni ameaso, ni video vixen, amehangaika, anapiga mafoto shoot ya nini kataka kuongelea. Sana atulie, kama nataka kwa star. Mimi sipendi mtu aniletee mambo kama ugomvi. Sasa mimi sifagilii chochote, siogopi chochote. Things can be easy. Angeniuliza kwenye simu. I'm very good on kujishusha. Ningemwambia bwana sorry, I was very panicked. Baba Levo alinikera that time and blah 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 blah. And nikaongea naye kwenye simu pia nikaona huyu mtu sio kubishana naye. Sorry if nimekumanipulate. Hata hapa naweza kusema kama I feel manipulated, I'm sorry to her, but she's not supposed to go to social. Sababu vita na mimi hawezi.
Okay.
Dada wa watu. Yaani nitaongea vitu ambavyo naye hataki. Maana mimi hakuna mtu simjui, atulie huko.
Sasa kwa umemsamehe Baba Levo kutokana na simu ya Shilole.
Achana na Baba Levo.
Tuachane naye.
Siongelee watu wenye vichwa vikubwa.
Gigi umekuwa bwana. Hongera bwana, na Goma naona linazidi kufanya vizuri bwana.
Nashukuru sana bro. Tafadhali na muziki wangu.
Safi sana.
Hao wengine wacha pambane na watoto wao, mimi na mwanangu.
Kabisa.
Nashukuru sana kwa interview. Bye.
Bwana, good day GIGY Money. Bwana, tulikuwa tunazungumza na GIGY Money Mama Maira, na kama ulivyomsikia ameweza kuzungumza kile ambacho Kimnana ameweza kucomment huko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Kimnana bwana ina comment, sasa hivi comment yake ina trend sana huko kwenye baadhi ya page, na Kimnana alicomment, kwani hapo angeongea bila kunitaja angepungukiwa nini jamani? Alafu akaweka vimoji vya kucheka. Tunaona kuna moja ya clip ambayo Gigi alikuwa yuko live akiwa anazungumza, anasema kwamba mimi kwamba yani kutolana na Diamond ni kitu gani, umeelewa? Yani kama alikuwa anamchamba Baba Levo. Sasa akasema mbona kuna watu ambao wametembea na Diamond hawajapata kitu, na mwisho wa siku akaweza kumtaja Kimnana na watu wengine ambao tayari washaweza kutoka kimahusiano na Diamond. Sasa Kimnana comment yake ndo ina trend sasa hivi, na Mama Maira ameweza kufunguka hilo. Niite Vida Mswazi, ukiniita VVIP sana Vida mwenye vizangu nyingi sana VVIP, na ukiniita hivyo inakuwa akijaribika kitu, lakini mimi ndo King of Voice, amini hilo. Usisahau kusubscribe kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. Yeah, iko hivyo tu. Kwa habari za siasa, burudani na michezo, basi tambua hapa ndio nyumbani na hapa ndio chimbuko la habari zote, na tumetoka kumsikiliza GIGY Money.